Karibu tena mtazamaji, tuendelee na msururu wa taarifa zetu za NTV Weekend awamu hii ya pili, mtazamaji, tukivuka moja kwa moja kuzungumzia maswala ambayo yanafungamana na uchaguzi nchini Tanzania tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba. Mwezi wa Oktoba kunradhi, sasa tushaingia Novemba. Tanzania walijitosa kimasomaso katika swala la uchaguzi. Ilikuwaje? Studioni mtazamaji, kama nilivyokujuza awali, niko naye Daktari Nicodemus Minde. Huyu ni Mtanzania, mtafiti na mchambuzi wa masuala ya siasa, na pia vile vile tuko naye mwanahistoria ambaye hapa studioni siku zote tunamvulia kofia, akianza kuchamba historia utashangaa da kazaliwa lini jamani. Huyu ni mhariri Paul Nabiswa, anafahamika sana katika kipindi Mikoba ya Demokrasia. Karibuni sana studioni. Sitaki nizungumze mengi kwa sababu wajua ukikaa na wanahistoria wanataka kuonyesha uwerevu wao wa historia. Kwa hivyo moja kwa moja, hii ni safari ambayo ilianza tarehe 26 siku ya Jumatano. Nchi ya Tanzania ikajitosa debeni. Afrika nzima tulikuwa tumekodoa macho kwa tafakari. Bwana Minde, ikawa ndivyo sivyo?
Ndio, of course Tanzania ilipiga kura tarehe 29. Wengine wanatia mashaka kama kweli ni kura ilipigwa, maanake baada tu ya kura kwanza kukatokea maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa kwa muda mrefu na vijana na watu wengine ambao wametokea ambao walikuwa wanataka kupinga hali ya kisiasa Tanzania pamoja na mfumo mzima wa uchaguzi ambao wengi wanadai ni kwamba ni mfumo ambao unahitaji mabadiliko makubwa.
Naam.
Kwa hiyo unaona ndo hatimaye tukaona tunaweza kuita machafuko, lakini yalikuwa ni maandamano ya kupinga hali nzima ya uchaguzi na uhalali wa uchaguzi wenyewe, na ndo tunaona sasa hivi tulipofika hapa Tanzania. Ndio,
Lakini haijawahi tokea, hatukutarajia.
ndio.
Kwenu nyinyi?
Kwa kusema ukweli, Tanzania haikuwa na historia ya kufanya vurugu ama kufanya maandamano.
Naam.
Kwa kusema ukweli, kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukiangalia sana nchi kama Kenya ambao wamefanya maandamano ya kudai mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo Tanzania ilikuwa ni jambo la awali, lakini wanaposema kwamba tunafahamu kwamba kwa kiasi kikubwa Watanzania wanasemekana kama ni watu wapole ambao wanapenda amani, lakini kuna muda unafika watu wanakuwa kama wana lao jambo ambalo labda wanakuwa wanalidai, na nadhani matukio ya tarehe 29, tarehe 30 na hata jana ni kielelezo ya jinsi gani watu wamekuwa wakiweka madai moyoni mwao na ilikuwa hayasikilizwi.
Naam.
Ndio.
Bwana Paul Nabiswa, umesikia amesema kwamba Watanzania wanajulikana kama watu wapole na walikuwa wanaangalia Kenya.
Mm.
You know, Kenya kumekuwa na maandamano.
Mm.
Katika mitandao ya kijamii Wakenya wanajipiga kifua sana, wanasema jamani, ndugu zetu, tunawapatia kongole, mumesoma vizuri, sisi ni kioo.
Mm.
Je, unahisi kana kwamba Tanzania walijitokeza na kuandamana barabarani kwa sababu ya visasi vya Kenya ama ni kwa sababu ya kilicho moyoni?
Pengine vyote, unajua hawa akina Minde wamekaa ndani ya inaitwa Azimio la Arusha la mwaka 1967.
Naam. Ehe.
Wanajua utaifa, ujamaa na kadhalika, yani mshikamano. Lakini muhimu kutaja kwamba uchaguzi huu umekwisha fanyika na tume imetangaza. Sheria ya Tanzania ni kwamba tume inapotangaza uchaguzi hakuna rufaa yoyote utaenda, hakuna koti ambayo utaenda.
Naam. Hata wapige kelele.
Kwa hiyo hiyo imekwisha.
Naam.
Sasa pengine kama rais na yule watu wa upinzani wanaweza kwenda katika mahakama ya Afrika Mashariki kutafuta haki ambayo haina meno vile vile, manake unakumbuka Martha Karua hapa alikwenda huko akasema kwamba Kenya walimkosesha haki wakati wa kesi yake.
Naam.
Kwa hiyo wanatoa uamuzi kwamba ulipwe milioni 2 lakini hulipi, kwa mfano. Kwa hiyo upande huo iko namna hiyo. Na Tanzania kabla ya uchaguzi kulikuwa na upinzani wa kina Tundu Lissu, walikuwa wanasema kabla ya uchaguzi kufanyika lazima kuwe na marekebisho fulani. Na haya marekebisho ni kubadilisha kabisa sura ya tume ya uchaguzi. Manake Tanzania atakwambia watendaji wa tume ya uchaguzi Wanateuliwa na serikali, ni kama yani madisi hapa Kenya siku hizo na kadhalika. Kwa hiyo hao wa upinzani walikuwa wanataka hilo lifanyike ili kabla ya uchaguzi kuwe na marekebisho katika sheria zao za uchaguzi, na hilo halikufanyika.
Kabla ya uchaguzi. Naam.
Sasa nachofikiria pengine Minde atajadili, je, Tanzania yenyewe imewahi kufikiria kufanyia katiba marekebisho ama namna gani? Kwa sababu huu umekuwa wimbo. Mimi nilifanya uchaguzi mwaka 2015 Tanzania wakati Lowassa na Magufuli.
Naam.
Kwa hivyo watu walipiga kelele kwamba tumeibiwa kura, tumeibiwa kura, lakini wakasema tunapenda nchi, hatuwezi kuandamana. Sasa ikaisha hivyo, lakini hakuna sheria. Sasa mpaka saa hizi hiyo ni miaka mingapi?
Hakuna sheria.
Sasa sijui Minde atasemaje kuhusiana na
Minde, mnasemaje?
Miaka 10.
Kwa sababu anachogusia pale Bwana Paul Nabiswa ni kitu ambacho tumekisikia sana mpaka sasa, kidogo ni kama imekuwa shairi kwamba Watanzania wanasema tumekandamizwa, lakini je, katiba itabadilishwa?
Ndio. Ndio.
Je, walichosema wapinzani kina Tundu Lissu mnajihisi kana kwamba kina uzito fulani na ni haki?
Bila shaka kuanzia Tanzania ilikuwa na mchakato wa kutaka katiba mpya, na mchakato huo ulianza mwaka 2011 ambapo Rais Kikwete alitoa tamko kwenye New Year na akisema kwamba Tanzania imefika wakati wa kujadili katiba mpya, na mchakato ulianza, wakaenda wakajadiliana, wakapata maoni ya wananchi, na hatimaye ikafika mwaka 2014 na wakati wanajadiliana wakawa kuna katiba ya wananchi ambayo ilipelekwa katika bunge la katiba, lakini na ambayo ilipendekeza mambo mengi, marekebisho mengi ya mamlaka ya rais pamoja, ambayo ni madai ambayo mpaka sasa hivi upinzani wanadai, lakini ukiangalia ni mifumo ya tume na taasisi ambazo kwa kiasi kikubwa zimeshikiliwa na serikali pamoja na madai mengi. Kwa hiyo lakini kama tunavyofahamu kihistoria, CCM waliipinga ile katiba, na katiba kuanzia mwaka 2014 mchakato ulikufa. Kwa hiyo na uchaguzi uliofanyika mwaka 2015 kama alivyosema, wapinzani bado walikuwa wanadai mabadiliko katika taasisi, yani tume ya uchaguzi pamoja na sheria mbalimbali. Kwa hiyo tukaona ujio wa Magufuli ambao ulitawaliwa kwa kiasi kikubwa, tunaita kwa kisomi ni utawala labda wa kimabavu. Tuliona kwa kiasi kikubwa sheria nyingi zikikandamizwa, vyombo vya habari na kadhalika. Lakini baada ya Rais Samia kuja kurithi mikoba ya Magufuli mwaka 2021, ndio umeona, sawa sawa, ndio nimekupata sawa sawa, ndio tukaona kulikuwa na mabadiliko, kulikuwa kuna kama mfumo wa marekebisho, na kwa kiasi kikubwa Mama Samia kama tunavyomuita Tanzania alifanya mabadiliko ya taasisi, kuondoa mazuio ya sheria fulani fulani na mambo, lakini kwa kiasi kikubwa kila tukienda kwenye uchaguzi upinzani walikuwa wanasema mambo yanakuwa ni yale yale.
Si ya demokrasia. Naam. Aha.
Mfano mzuri ni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo unakuwa ni uchaguzi mwaka mmoja kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo tuliona mwaka 2019 kulikuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa kabla ya uchaguzi wa 2020, kwa wapinzani wote wakawa wameinguliwa.
Naam.
Kwa hiyo ukafika uchaguzi wa mwaka 2020 mambo yakawa yale yale. Sasa upinzani wakawa wanasema kwa hiyo tunaenda kwenye uchaguzi bila marekebisho yoyote. Ndio maana unaona katika mwaka huu chama kikuu cha upinzani Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, walisema hawezi kuendelea kufanya, ndio.
Waliona wanachezewa shere.
Kwa hiyo ndio wakawa wamesema kwamba hawatafanya uchaguzi bila marekebisho, wakawa na ile kauli yao no reforms no elections. Kwa hiyo unaona kwa kiasi kikubwa mfumo mzima wa chaguzi pamoja na madai mengine ambayo tunaona mihimili ile ya serikali, kuna mwingiliano mkubwa, mahakama hazina sio huru. Of course na dai kubwa kusema ukweli la Tanzania kwa sasa hivi ni swala la katiba mpya.
Vyombo vya habari. Naam. Ehe.
Na labda hilo la katiba
Ndio.
Naam.
ningependa uchangie kwa sababu hayo mazungumzo yalivunjika mwaka wa 2014.
Sawa sawa.
Nani anatakiwa kulaumiwa kwa hilo? Kwa sababu
Kulaumiwa. Naam.
Ndio.
yule ambaye alikuwa anasimamia jaji mstaafu Warioba ni mtu ambaye anaheshimika hata wakati huu.
Warioba, sawa sawa. Sawa sawa.
Na ni nani kati ya upinzani na serikali walichangia hilo?
Sawa sawa.
Na pili, ndiyo kumekuwa na upinzani wakati huu, Lakini si mzito kama wakati ule wakina Lowassa. Kulikuwa na muungano wa Ukawa ule upinzani.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi ni kama walikuwa wamegawanyika sana. Unafikiria hata kama wangekubaliwa kufanya uchaguzi, wangetoa CCM?
Tatizo sio uwepo wa upinzani wala nini. Kwanza nijibu swali lako la kwanza, nani aliharibu mchakato mzima wa katiba na nani wa kulaumiwa?
Na nani wa kulaumiwa?
Inategemea nani unamuuliza, lakini ule mchakato mzima wa 2014 ulienda, ulikuta kulikuwa kuna ile katiba ya wananchi ambayo maoni yalikusanywa na yakaenda kujadiliwa katika bunge la katiba, lakini tuliona baadaye kunakuwa kuna kama manunguniko, hasa mfumo wa muungano wa Tanzania kulikuwa kwamba walileta mabadiliko kwamba kuwe kuna serikali tatu pamoja na mambo mengine, lakini kwa kiasi kikubwa kwa mtazamo wa kisomi naona ni kwamba chama kikuu chama tawala CCM waliona kuleta yale mabadiliko itakuwa ni njia mojawapo ya kupoteza madaraka.
Mimi namuuliza Bwana Nicodemus. Naam.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwa kiasi kikubwa ule mchakato mzima uliharibiwa kutokana na ongezeko kwamba labda upinzani wanapata ile mileage na nini. Lakini kuja kwenye swala lingine la sehemu ya upinzani, sehemu ya upinzani Tanzania imekuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa, na wanasema mafanikio ya demokrasia inategemea pia na mfumo mzima wa jinsi chama tawala ambao wanavyofanya kazi yao. Lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa chama tawala cha Tanzania sasa hivi CCM kwa kiasi kikubwa kimezorota hata katika demokrasia ya ndani, jinsi wanavyoteua wagombea ndani ya chama, na nadhani wanavyosema kwamba ukiwa na demokrasia ndani ya chama tawala kwa kiasi kikubwa tunaona kwamba kuna ile inaenda ina transfer kwa Tanzania nzima.
Naam.
Kwa kiasi kikubwa ni hiyo, lakini kumbuka kulikuwa kuna zuio ambapo Rais Magufuli mwaka 2016 alitoa zuio kwamba hakuna kufanya siasa kwa vyama vya upinzani kwa kiasi kikubwa, na aliapa kabisa kwenye televisheni kwamba ni dhamira yake kuwa vyama vya upinzani.
Naam. Naam.
Kwa kiasi kikubwa tunaweza kuangalia changamoto hizi.
Kwa hivyo samaki mkunja angali mbichi, nyinyi samaki tayari ashakuwa mbichi, hamjamkunja.
Aha. Sawa sawa, ndio.
Bwana Paul Nabiswa, hizi ghasia ambazo zimeshuhudiwa kule Tanzania tumeona kwamba sijui zinatoa picha gani kuhusiana na uongozi wa Bi Samia Suluhu, na labda wengi watajiuliza sasa, hivi sasa ametangazwa kuwa rais kwa muhula wa pili. Je, unahisi kwamba atayazingatia haya?
Amesema nafikiria kwa hotuba yake ya leo aligusia kwamba kulikuwa na ghasia zilifanywa na watu wachache na idadi ya watu ambao wamefariki kwa makisio ya vyanzo tofauti ni tofauti.
Naam.
Chadema wamesema karibu watu 700.
Watu 700. Naam.
BBC, shirika la BBC ambalo linaheshimika sana, limesema kwamba vyanzo vyao vya kidiplomasia vimesema kwamba watu 500 wamefariki, na Umoja wa Mataifa umesema, umethibitisha watu 10.
Umoja wa Mataifa wakasema ni 10.
Kujua ni watu wangapi wamefariki inakuwa vigumu kwa kiasi fulani. Kwanza kwa sababu mawasiliano yamekatwa. Hata huyu Minde nilizungumza naye kama yuko Tanzania kwanza, ananiambia baada ya simu hiyo sasa hadi leo alipofika Kenya ndio akapatikana tena. Kwa hivyo hayo mawasiliano yamevurugika, na jambo kwa kanda inaweza kuwa na athari kwa maana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu marais wenyewe wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamenyamaza kimya, pengine kwa sababu Museveni anasubiri yake miezi michache, manake anagombea pia, na Kenya vile vile tumenyamaza.
Naam. Naam.
Na hii Tanzania hii iko pia katika SADC, nchi za kusini mwa Afrika, ambao pia hawajazungumza.
Naam.
Unajua marais wanateteana.
Kuna ukimya mwingi sana.
Kwa hivyo kwa jamii ya kimataifa kama Marekani, unajua wanafuatilia namna Umoja wa Mataifa unavyosema na mashirika yanavyofuata. Kwa hivyo Tanzania huwezi kushangaa siku zijazo ikiwa mambo yataendelea hivyo, wanaweza kuwa wekewa vikwazo vya kiuchumi na hizi dola ambazo ni kubwa.
Naam. Unahisi kana kwamba kwa sababu ya muda, unahisi kwamba Rais Samia Suluhu atazingatia haya? Kwa sababu kumbuka kwamba hivi sasa kuna kibarua, afanye nini ili aweze kuponya hizi nyufa ambazo tayari zilijitokeza? Na kutokana na uchaguzi huu tukaona pia wasanii biashara zimeharibika, wamevunjiwa biashara zao. Kuna mambo mengi ambayo yametokea Tanzania, machafuko. Je, atayazingatia?
Inalingana anavyofikiria ndani ya moyo wake, kwa sababu
Wewe kama mchambuzi unaonaje?
anaweza kutaka pengine kuwa na mazungumzo na upinzani, kwa sababu kilichofanyika sasa hivi kimefanya watu wameanza kuona kumbe Tundu Lissu alikuwa anasema ukweli. Na rais amesema ghasia hazijakuwa na ghasia zimekuwa. Kwa hiyo sasa yeye ni yeye mwenyewe aamue, pengine aite upinzani, lakini je, upinzani watakubali? Lissu bado yuko gerezani, hataki kutoka. Alafu vile vile naibu wake amekamatwa, yuko Dodoma kule kizuizini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pengine atasema kwanza hao waondoke kwanza wanakozuiliwa ndio waje katika mazungumzo. Lakini anavyojua Lissu kichwa kigumu kidogo. Alikuwa ameonya kabisa kwamba haya mambo ya mazungumzo hayataki, nataka tu marekebisho kwanza. Kwa hivyo pengine atatumia marafiki zake kama Kenya wazungumze na wapinzani, ama tumie Rais Uhuru Kenyatta, manake alikuwa anafanya kazi na Chadema sana wakati ule mwingine.
Naam.
Kwa hivyo watatafuta mbinu pengine kutumia watu wa nje.
Ndo udadisi wako huu.
No.
Bwana Minde, aha, mko na imani na uongozi wa Rais Samia Suluhu tukisonga mbele?
Kwa kweli ni ngumu kutathmini, inategemea na mara nyingine mtu unayemuuliza. Ukiangalia matokeo anasema ameshinda kwa asilimia 97, 98, lakini ile uhalali, unajua wanaita legitimacy ni kitu muhimu sana, na nadhani hilo ndio jambo ambalo kidogo naona kama ataendelea itakuwa kama ni changamoto kubwa sana. Na kuna kitu kingine kinaitwa umoja wa kitaifa, kwamba Tanzania of course chaguzi zinaleta mpasuko, chaguzi zinaleta migawanyiko, na chaguzi zinakuwa na hisia nyingi, na kwa kiasi kikubwa watu kidogo wameumizwa, wameghadhibiwa.
Naam.
Kuna kama alivyosema, kuna watu wengi wamepoteza maisha, watu wengi wamepoteza biashara zao, na sasa hivi ukiona kwamba hakuna mtandao wa internet, ukiangalia pia kuna hali duni, mafuta pia yamepanda bei, lakini isitoshe kuna mambo mengi ya kuponya taifa la Tanzania, ikiwemo hii kesi ambayo inamkabili Tundu Lissu, kesi ya uhaini, lakini pia kuna kupotea kwa watu wengi ambalo ni jambo ambalo kiasi kikubwa linabidi lizungumzwe katika meza ya majadiliano.
Biashara, naam. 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 Na mengi yametokea katika uongozi wa Bi Samia.
Ehe, umeona?
Naam.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kiasi kikubwa natakiwa niwe taifa la uwazi kuzungumza, na ili kutaka kuponya na kuleta yale maridhiano wanavyoita Tanzania ni kuzungumza mambo wazi kwa wazi, kujadili na hali kadhalika. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna mambo mengi ambayo yanahitaji mabadiliko. Hizi sheria ambazo ndugu yangu anazozungumza kwamba leo huwezi kupinga matokeo ya uchaguzi katika nchi ambayo tunasema inajiita demokrasia, kupata ile uhalali na lazima kuwe kuna mchakato wa kimahakama ambapo watu wanaweza kupanda kwenda kupata haki, lakini pia mifumo pia chaguzi ambazo tuna kwa kiasi kikubwa imekandamizwa ni jambo ambalo linatakiwa lizungumzwe.
Naam.
Mimi ninavyoona bado hali si hali bado kusema kweli
Haya. Kazi ipo. Aha. Kuna hili swali lazima niwaulize kwa sababu nafahamishwa kwamba tumebakia na sekunde za kuhesabu. Nabiswa, uongozi na uchaguzi Afrika Mashariki. Nafurahi sana umemleta Rais Yoweri Museveni. Sijui kama tutawahi songa mbele ama tutabaki tu katika ule mduara wa siasa za kudumu madarakani. Yoweri Museveni tena ameitisha kura, anasema hii ndo mara yangu ya mwisho. Samia Suluhu bi amerudi tena. Hapa Kenya pia tunasikia siasa za tuta. Afrika Mashariki, nani atatukomboa? Labda ni Gen Z?
Inawezekana lakini inaweza kuwa mfumo tu wakati mwingine wa siasa unaweza kubadilisha mambo. Manake ni hapa tu, hata Rwanda rais amekalia muda mrefu, na kule Cameroon kaka yetu Paul Biya
Naam. Ehe.
ana miaka 82 amepata muhula mwingine.
Naam.
Kwa hivyo atakapoondoka atakuwa karibu 90 na.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatamaa kama viongozi wa Afrika mara nyingi, na hata hawa wetu, ni kwa sababu katiba imewekea mihula miwili. Ingekuwa zamani wangepiga miaka paka
Kwa hivyo nani atatukomboa ama tuzoee?
ni sisi wenyewe, ni wananchi wenyewe. Acha nisiseme sisi kwa sababu mimi ni mwanahabari, watu wanaweza fikiria nimeingia katika wanaharakati, lakini nasema wananchi wenyewe na mifumo ya hali na mabadiliko ambayo yanakuja.
Ehe. Naam. Aha.
Vijana siku hizi wamesoma na wanaelewa sana. Sana sana hiki kizazi cha Gen Z, hata kama si katika uchaguzi huu ambao unakuja hapo mbeleni, wameonyesha kwamba wana kasi kubwa ya kufanya mabadiliko.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tungezungumza kuhusiana na hii mada kwa sababu ni mada ambayo wengi imewagusa katika nyoyo zao, lakini studioni nimekuwa na Daktari Nicodemus Minde, mtafiti huyu na mchambuzi wa masuala ya siasa. Kwa sekunde moja, Nicodemus, tukisonga mbele, wewe unasema nini kuhusiana na Tanzania?
Nadhani Tanzania of course, Kenya imekuwa ni nchi yangu na ndo ujirani mwema.
Ama umehama Kenya?
Nadhani Tanzania kusema kweli inahitaji majadiliano na kuponya roho za watu ambazo zimejeruhiwa kutokana na uchaguzi huu na ni muhimu kuwe na utengano wa kitaifa.
Naam.
Ndio.
Mikoba ya demokrasia, tutarajie mengi kuhusiana na uchaguzi wa Tanzania.
Kabisa, manake kuna mambo mengi ya demokrasia, utawala wa sheria, na tutaangalia pia nafasi ya upinzani katika siasa za Tanzania.
Naam. Asante sana jamani. Paul Nabiswa, mhariri na mwanahabari katika runinga hii ya NTV na shirika la NMG, na pia vile vile Bwana Nicodemus Minde, daktari huyu mtafiti na mchambuzi wa maswala ya siasa. Asanteni sana kwa kuungana nasi katika taarifa zetu za NTV Weekend. Mie mtazamaji, siku zote ni Frida Mwaka, nitaitika na kutakia usiku mwanana usokuwa na bugdha. Kwa heri.